Wakati Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa nje ya serikali,
Wewe mama uji.
alikuwa akitetea we mama uji, tafuta bwana polepole.
Ne, wewe ne. Ine kama jika uji.
Mama uji.
Akuja ongee.
Songa nyuma.
Kuja.
Mwambie asonge nyuma.
Nataka kusema hivi,
Ah ah.
Mama uji
nataka
Ambia huyu.
kuja.
kusema hivi,
Songa nyuma.
Songa nyuma kidogo.
nisonge nyuma, nyinyi songeni nyuma, nyinyi ndio
Hapo.
Bwana Dan ongea.
mnanitatiza bana. Haya, Wycliffe Ambetsa Oparanya, wakati Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa nje ya serikali, yeye ndiye alikuwa anatetea wananchi.
Katikati ya wanaume
Sasa hii ameingia kwenye serikali, anasema eti analamba lollipop. Wycliffe Ambetsa Oparanya ameshatugeuka. Maskini akipata matako uliambwata, uliambwata.
Matako
Huyo ni Wycliffe Ambetsa Oparanya, amepata sasa hii anaongea vibaya.
We kuja na hiyo swali yako. Kesho mapema. Kesho mapema.
Sit down.
Ni nini nyinyi bana?
Wewe wacha kusumbua watu nani?
Sasa hii Wycliffe Ambetsa, wewe bana utatoka hapa.
Nani?
Ongea.
Huyo ndio speaker.
Wewe.
Utatoka.
Oria, Sami wuoyo nwale.
Tuongee. Kwani tuulize swali kidogo.
Ling'wa.
Utatoka, sitaki swali.
Masaa kwani.
Wewe nani, wewe ni disturb.
Huyo ndiye speaker.
Nyamaza bana.
Oya speaker.
Wewe ndio spika na unasumbua watu.
Oya nani? Time yako imeisha wewe.
Wewe ongea. Dan ongea.
Unasumbua watu.
Dana ongea.
Wycliffe Ambetsa Oparanya, ulipokuwa nje ya serikali uliambia wananchi wasilipe Hustler Fund. Sasa hii umeingia kwenye serikali, wewe ndio unakusanya Hustler Fund, unatuambia tulipe. Hatulipi. Hatulipi Wycliffe Ambetsa Oparanya. Maskini akipata matako liambwata. Ndio Wycliffe Ambetsa Oparanya umepata matako inaliambwata.
Hiyo ni Kiswahili gani?
Wycliffe Ambetsa Oparanya, nyinyi ndo watu ambao munaangusha chama cha ODM.
Tena rudio leo mbwata tena.
Watu wanatarajia nyinyi ndio mutetee, mpiganie Wakenya ambao wanaumia, na nyinyi ndio sasa mnakula peremende. Sisi tunameza mate. Nikiingilia mambo ya ODM na UDA, ODM iko imara, ODM iko salama, lakini ODM itaisha ile siku Ali Hassan Joho atajiondoa rasmi katika chama cha ODM. ODM, Joho ndiye anatumia pesa yake kuimarisha chama, na wakati Ali Hassan Joho anatumia pesa yake kuimarisha chama, Ali Hassan Joho ni mzuri. Wakati Ali Hassan Joho anataka kuwa party leader wa ODM, anaambiwa tie ni Mwarabu. ODM imejaa wakora.
Kuja wakuongea hapa leo. Kuja.
ODM imejaa wakora.
Unasumbua watu, kuja basi ongee.
Tumeona juzi wamealika Kasamuel, wamealika Kasamuel.
Kila siku unasumbua watu sana. Wewe unatoa manguo zako.
Tunaambia Kasamuel, Kasamuel unadanganywa, hauna pesa Kasamuel.
Kuja usimame hapa lakini
You are not a goon.
kuja usimame hapa.
Hauna pesa, wewe si goon. ODM inahitaji goons na pesa.
Nani huyo? Kasmuel.
Kasamuel amedanganywa, ameingia ODM. Badala aingie UDA atengeneze pesa atajirike, anaingia ODM. 3,000 utapewa, 4,000 utapewa, lakini UDA ungepigwa milioni 20.
Ulize watu wa Jacaranda. Mwambie ulize mtu wa Jacaranda.
Hapa Jacaranda tumesifu ODM, hatuna kitu. Miaka nenda, miaka rudi, wengine wamepigwa risasi sababu ya ODM, wengine miti, wengine wamehama hapa Jacaranda, wamepelekwa, wamerudishwa bara sababu ya ODM. Wewe unakuja unaingia ODM Kasmuel.
Na hizo nini suti zake.
Nataka kuambia Ali Hassan Joho, toka nje, Your Excellency, tengeneza chama,
Tengeneza chama yako.
tengeneza chama na tutakuunga mkono 100%. Mambo ya kuwa watu wanaenda wana bargain on your behalf, mambo ya kuwa watu wana bargain on your behalf, hatutakubali, hatutakubali. Tunataka utengeneze chama uwe unaweza kubargain on your own behalf, kwa sababu angalia kina Wetangula, kina Wetangula walienda wakabargain on their own behalf na chama zao. Kina Kingi Amason Kingi ameenda akabargain on his own behalf kwa sababu ya chama chake. Na wewe pia tengeneza chama chako uende ubargain on your own behalf, si ati kuna mtu hapo katikati anabargain ndio upewe kazi ya madini. Haitawezekana, haitawezekana. Asante.
Ken, usiende mingi.